Aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendelao watu hawa? Kwani wewe uketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijia, nami naamua kati ya mtu na mwenzie, nami navijulisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyayo si jema. 18 Unabudi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kutenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Kazi ya hayo utajipatia, kati yao utajipatia watu hawa, watu walio na uwezo wenye kumcha Mungu, watu wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja na wewe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wakawaamua watu siku zote, mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo waliliamua wenyewe. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Hesabu 11 kuanzia 16.
Akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa hawa na maakida juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa tukiketi. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala mbili wala siku 5 wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa namna gani? Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waenda kwa miguu, nawe umesema nitawapisa. Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho huyo ilipowashukia wakafanya nini? Wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nivue miwani ili tuonane vizuri. Mtumishi wa Mungu Musa Alikuwa akichunga kundi la mkwewe Yethro. Baada ya kukaa muda mrefu, yule mkwewe alikuwa anaangalia jinsi Musa anavyoteseka peke yake. Sema peke yake. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, kesho kesho kutwa. Akamsihi, akampa ushauri. Mkwe wangu Musa, tazama nimekuona toka asubuhi unaamua watu mpaka jioni, wewe uko peke yako. Na kushauri, chagua miongoni mwa hili kundi watu watakaofaa, watu ambao hawapendi mapato ya aibu, yaani rushwa, ni watu wanyenyekevu, alafu uwaweke kwa mamia, kwa maelfu, kwa makumi, ili waweze kukusaidia kazi mbali mbali. Haleluya! Ingawa sio hivyo kwa watu walio wengi, makanisa mengi, viongozi wanapochaguliwa wanafikiri wanakwenda kustarehe, kumbe ndio wanaanza kazi. Hawa watu wakamsaidia Musa. Mkwe akamshauri hivi, yale mambo madogo madogo wayamalize au wao watakupa habari, lakini mambo makubwa wasioyaweza ambayo sio ya kwao wakuletee wewe. Niliwahi kwenda sehemu fulani nikakuta wazee wa kanisa wametenga mtu. Mzee wa kanisa haruhusiwi kutenga mtu kanisani, hilo mlielewe. Tunasikilizana? Mzee wa kanisa kama kuna mtu mbaya anatakiwa mwendee mchungaji amweleze, mchungaji ndiye atakayechukua hatua. Bwana atusaidie sana. Lakini kakuta sehemu nyingine wazee wa kanisa wanatenga nini? Mshirika. Uruhusiwi. Wale nitakao waweka nitawapa mambo hapa, uruhusiwi. Nikakuta wazee wa kanisa sehemu moja wanakaa kinyume na nani? Na mchungaji wao. Wanafanya kikao, wanaanza kumsema mchungaji, unajua mchungaji wetu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hairuhusiwi. Bwana atusaidie sana. Uliwaona wale watu wakina Miriam na Musa walivyokwenda kusema kwa nini Musa ameoa mwanamke Mkushi? Mungu akawaita, nyinyi acheni. Mimi huyu nasema naye ana kwa ana na umbo langu analiona, nyinyi ni kwa ndoto tu na mambo mengine. Bwana atusaidie. Leo napenda nifundishe kwa wale ambao mtaingia katika uongozi, mtaingia kusaidia sekta mbalimbali, sio cheo wala nini, hiyo ni kazi ya utumishi. Sema kazi ya utumishi. Kwa hiyo utakapokuwa umechaguliwa mambo, unajua kwa nini mambo hayaendi, mambo sehemu nyingi hayaendi? Unakuta watu wa miaka 20 hawajajenga kanisa, watu wa miaka 20 hawana mfuko wa kanisa, watu wapo hapo tu. Ni kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana, kazi nyingi wamewaachia wachungaji wao. Wao ndio wanageuka kuwa wachungaji, mchungaji anageuka kuwa mzee wa kanisa. Wakati kazi zote hizi ndogo ndogo wangefanya nini? Mchungaji na habari, tumeshamaliza kupiga lipu. Mchungaji una habari, tumenunua generator hii, tunataka tuna mipango hii, tunamaliza. Mchungaji una habari, huo uwanja tumebakiza milioni 1 tunataka kununua. Ndiyo kazi ya viongozi wa kanisa kumsaidia nani? Mchungaji. Musa akaambiwa utakapofanya hivyo utapumzika. Wewe utakwenda mbele za Mungu na kwa kusema na Mungu, alafu yale mambo ambayo atakwambia Mungu utawaletea hawa. Sasa ni tofauti. Mchungaji anateseka, anafanya kazi, hakuna anayejali wala nini. Mungu akimuuliza kama Mungu alivyosema na Musa, akapewa ushauri. Haleluya! Nimekwambia kwa nini nimeweka kitengo cha ushauri. Wale washauri watakuwa karibu na mimi kuliko hata wazee wa kanisa. Maana hao wakiona jambo hawatakwenda kusema pembeni. Unajua hakuna kiongozi mbaya kupata jambo anakwenda kusema pembeni. Ukisema pembeni, maana yake unamsaidia shetani kufanya kazi yake. Wewe ukiona jambo hilo, mchungaji, bwana unaonaje? Kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili, tufanyeje? Mnafanya. Ndiyo kazi ambayo Musa aliambiwa kufanya. Biblia imesema hivi, Mungu akamwambia Musa, jitwalie watu wenye sifa kama hizi. Ukikumbuka Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mambo yale uliyoyasikia kwangu uyachukue ukawape
Uliza hivi, kati ya fedha na pesa nini mali ya Mungu? Wengi wakasema pesa. Nikamwambia hamna. Mungu, pesa sio mali ya Mungu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Bahati nzuri tukasoma soma hapa. Unaposema pesa, na ndio maana mkikaa na pesa hamwezi mkaifanya kazi ya Mungu, ila mkijua hii fedha ni mali ya Mungu mtaifanyia kazi. Wakisema tunahitaji milioni 2, unasema 1, 2, 3, mimi nawapa. Wakisema milioni 5, jamani usihangaike. Wakisema shilingi 2,000, usihangaike kutazamana. Unasema mimi fedha niliyonayo na dhahabu nilizonazo na vitu vyote vinavyoujaza ulimwengu, ng'ombe, sijui vitu gani, vitu vinavyoujaza ulimwengu, sio magari. Magari hayana afya, magari hayana uhai. Kuna samaki wa baharini, kuna ndege wa angani, kuna wanyama wa msituni na kuna kuku wa kufugwao. Hiyo ndio mali ya nani? Ya Bwana. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Pesa ni kitu ambacho kinatengenezwa kutoka kwenye fedha. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ukikuta watu wanaelewa kazi yao, utaona mambo yanaenda. Haleluya. Wanajifunza kwa mtu mmoja, Suleimani. Suleimani alipoangalia akawahusisha
Wala chuma wala misumari havikusikiwa. Ilikuwa lete kalai, lete simenti, lete maji, lete mwiko, lete rangi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya nini? Ya wale watu wajenzi waliokuwa na Suleimani. Na hivyo hivyo ndani ya kanisa inatakiwa tunapofanya kazi, jamani, leta mayai, leta mkate, leta chai, mafundi wako tayari. Sio bwana michango imezidi, bwana tungepumzika kidogo. Sasa mtu wa Mungu aliye
hai, Biblia inasema roho ya mchungaji, haleluya, roho ya mchungaji, roho sehemu yake Mungu huwa anaichukua anaweka
kwa viongozi. Maana yake wale viongozi wanayowekewa sehemu ya roho ya mchungaji hawatakiwa kuwa kinyume na nani? Na mchungaji wao, akiwaelekeza, akiwaagiza wafanye. Sio tunakueleza wewe kiongozi, wewe ndio unakuwa wa kwanza kwenda kwa washirika kuambia bwana, mchango imezidi, mambo ya mchungaji haya sijui ya nini, wakati kazi hii ni kazi ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunapokwenda
kuyaangalia mambo haya, neno la Mungu halijatenguka hata kidogo. Neno la Mungu linatuagiza tuwe wanyenyekevu, tufate Mungu jinsi anavyotaka tufate. Na baada ya kumaliza hapa, nitakwenda kukupa semina kidogo kama kanisa, alafu baadaye nitakwenda kutangaza yale majina ya viongozi. Nikimaliza tunapiga vigelegele, tunawekeana mikono, tunasema haleluya. Kama utabahatika kuchaguliwa, useme nakushukuru Mungu kwa sababu uliniona na mimi nilikuwa nahitaji niwe kiongozi ndani ya kanisa. Haleluya.
Biblia inasema hivi, kila atamanie kazi
ya askofu anatamani kazi iliyo njema. Kila anayetamani kazi ya shemasi anatamani kazi iliyo njema. Kila anayetamani kazi ya uzee wa kanisa anatamani kazi iliyo njema. Sio chema kilicho kizuri wala cheo kilicho kizuri. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kuna kipindi kingine, haleluya, watu huwa wanachaguliwa. Akwambia mchungaji, ungeniacha, akuache nani? Na yoyote yule, Bwana asifiwe sana. Soma Biblia, walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika Biblia, waliokataa walikufa vifo vibaya. Ni watu kutokusoma. Bwana tusaidie sana. Unaona wana wa Israeli wametoka Kanaani, wametoka wapi? Misri, wanakwenda Kanaani. Tuliulizana maswali, hebu tukasema haleluya, baada ya kuwa Musa amekufa alimweka Yoshua mwana wa Nuni. Baada ya Yoshua kufa akamweka Yuda, si ndio? Yuda akawaongoza wana wa Israeli, wanalalamika, wanafanya mambo haya, wakaenda mpaka tukaulizana ni
Tulimpata nani? Hey, ona hawa. Bwana asifiwe sana. Tulimpata Yohana, tukasema alikuwa wapi? Alipelekwa mpaka Patmo, wakachemsha pipa la mafuta akamdumbukiza, hakufa. Wakaja akatoka, na nikawaambia alikufa kifo cha nini? Cha kawaida, wala hakuuawa kama mitume wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukasema ni mtu gani au mfalme gani anafananishwa na Yesu? Tulimpata nani? Melkisedeki. Bwana Yesu atusaidie. Tukaenda mbali, tukasema baba yake na Ibrahimu ni nani? Tukampata anaitwa nani? Tera. Tukasema baba yake na nani? Samsoni alikuwa anaitwa nani? Manoa. Tukaenda mbali, tukasema ni watu gani walipaa kwenda mbinguni pasipo kuonja mauti? Tukampata Enoko, tukampata na Elia. Enoko alitwaliwa, Elia alipaa akatwaliwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na ndiyo maana haleluya, katika mawazo wangapi mna simu hizi?
Hayo ni mawazo ya mtu aonavyo yeye, na ndio maana tunasisitiza mwende mkasome chuo cha Biblia. Hata kama hutaki kuwa mchungaji au nani, kasome chuo cha nini? Tumekosesha watu kwa kutokujua hii inamaanisha nini. Mimi kama Lutta hapa naweza nikatoa maoni yangu nikasema Yakobo aliuawa kwa kuchomwa singe. Watu wanaanza kudadabua, tutafutie maandiko ya kuchoma Yohana singe. Naweka huko, Yohana inaonekana. Kwa mfano, je, mnasoma Biblia sasa hivi ukimtafuta aliyeandika kitabu cha Warumi ni nani? Haya, aliyeandika kitabu cha Waebrania. Haya, Waebrania inaeleza Melkisedeki alikuwa hana baba wala mama, alitoka wapi? Sasa naweza kusema inaonekana alizuka kutoka katika bahari, nikaweka huko, afu wewe ukayasoma ukayanani. Hayo ni mawazo ya mtu. Haleluya. Kwa mfano Luka anasema hivi, nimeona na mimi nijitafutie tafutie. Ajitafutie tafutie, sio kwamba ameyashuhudia, ajitafutie tafutie kwa watu waliotangulia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maisha ya mambo haya ni kufuata, unaelewa. Wakifika watu wanne watano au watatu wamelithibitisha neno hilo ni la kweli. Kuna watu wengine wanakuambia dhambi ni starehe. Sasa ukimchukua ukasema nini maana ya dhambi? Mwingine anasema dhambi ni uasi, mwingine anasema dhambi ni kutokusikia utii wa Mungu, mwingine anakuambia dhambi ni starehe. Sasa ukienda ovyo ovyo unasema dhambi ni starehe. Na wewe makanisani anakuambia mimi ndiye Mungu katika ulimwengu wa jua, mimi ndio Mungu. Wapo na mwanzo wanaojiita wao ndio Mungu. Mambo ya Yesu haona habari nayo, kwamba siku alikuja kuokoa, ana habari, anakwambia mimi ndiye Mungu na mfalme katika jua. Nguo za ndani, leta nywele. Ukimpeleka sema tunakwenda kuvichoma, tunakukomboa. Na watu wanaenda, wenye elimu, wenye digrii, maprofesa wanaenda. Hawawezi kuhoji kwa sababu tayari akili yao imetiwa utasi. Ni sawa na wewe kama utajua Mungu kwa nini amekuita, na kama amekuita ufanye kazi ipi inayokuhusu wewe, huwezi kuelewa mpaka Yesu anarudi kulichukua kanisa. Inatakiwa kila mmoja ajue kwamba mimi niko kanisani, kazi yangu labda mimi ni kuomba, kazi yangu mimi labda ni kutoa, kazi yangu mimi ni kuwatia watu moyo, kazi yangu mimi ni kuimba. Niliwaambia hivi, karama ya kuimba na watu kuimba inatokana na muelewa Mungu vipi. Unaweza ukawa msichana ukawa mama, hutaki kuimba, lakini una matatizo mengi. Kumbe ungeimba yale matatizo yako yangefanya nini? Yangefunguliwa. Sema amen. Bwana angekufungua kutokana na matatizo hayo ulionayo. Lakini wengi watu wanaimba nini vizuri, hutaki kuimba wewe, umeshakuwa. Mimi nisingekuwa mchungaji, ningekuwa naona nakuja kwenye zoezi la kuimba. Ndio maisha yaliyobakia. Ukienda vijijini, wale watu utakuta wakina mama wale ambao hawamjui Mungu yanacheza masalikura na yanapenda sana masalikura na yanasare ya masalikura. Lakini wewe uko kanisani unaingia, unatoa sadaka, unaenda. Jihusishe na huduma zinginezo ili uwakute watu. Sisi ni barua iliyoandikwa na kusomwa na watu Na kila aliyeandikwa kama ni barua lazima ayatende matendo ya Mungu yaliyo sahihi. Unapowekwa kuwa mzee wa kanisa shemasi, Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia na utaona mabadiliko tofauti na kule ulipokuwa. Utaona mabadiliko makubwa sana, makubwa kabisa, makubwa. Utayaona mabadiliko makubwa, utajiona kumbe ulikuwa hujawahi kufika. Nilikwambia zamani, injili za zamani, watu kwenye Christmas mtu anasimama anasema, mijusi nilikwenda kutoa zawadi. Sasa ukijiuliza, mjusi alibeba kikapu kwanza, mjusi hata kiganja hajabeba. Zawadi hiyo alibebea wapi? Lazima ujiulize. Lakini kwa sababu ya kutokujua, ukikubali neno la Mungu litakusaidia. Na uwe mnyenyekevu, uyafuate mafundisho, ukubali kukaa katika Bwana. Baada ya hapo, ngoja nijikite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nijikite katika wajibu wa kiongozi. Amen. Nitaanza na sifa za mshirika anayetakiwa kuwa kiongozi au mzee wa kanisa au shemasi. Kiongozi, mzee wa kanisa au shemasi. Hata usipoandika, nitatoa waraka huu wale viongozi wote, na nitaomba wale viongozi mtakapokuwa mnafanya kazi muwape na washirika wakae navyo wavijue, kwa sababu kesho na kesho kutwa mshirika aweza kuwa kiongozi, mzee wa kanisa au shemasi. Bwana atusaidie. Anasema awe ameokoka, anaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, yaani awe amezaliwa mara ya pili, awe amebatizwa kwa ubatizo wa maji mengi na Roho Mtakatifu juu yake, awe anahudhuria ibada zote kwa uaminifu. Hii ni kwa sababu ni desturi ya watu waliookoka kuhudhuria ibada. Siku ikikaribia, lazima ajue kujiliwa kwao. Pia awe analipa zaka na dhabihu zingine, atoe sadaka, shukurani, malimbuko, michango yote kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yaani, umeyasikia? Umeyasikia kwamba sadaka au anatoa zaka. Kuna watu wengine toka amezaliwa hajawahi kutoa shukrani. Unajua ni nini? Na waomba mtakaokuwa viongozi muwape watu vitu ambavyo Mungu ameviagiza bila kuangalia wakati na majira. Kama Mungu amesema watu watoe zaka, fundisheni zaka. Lakini tatizo huwa linakuja, mtu asiyetoa zaka kama ni mzee wa kanisa hawezi kufundisha watu zaka, kwa sababu yeye kwanza ni mwizi. Hawezi kuwafundisha watu kutoa zaka, hawezi. Toeni zaka. Ukweli ndio hapo naendelea kusema sitakubaliana na kiongozi wote tumemteua atoi zaka, nitakuondoa mara moja, kwa sababu hakuna mtu anakwenda mbinguni asitoe zaka. Hata mimi mchungaji natoa zaka. Fuatilia, fuatilia katika mapato yangu yote, iwe zawadi, iwe hela yangu nimeipata, lazima nitoe nini? Zaka. Zaka pia ni ulinzi kwako. Unashindwaje kutoa zaka wewe una ulinzi nyumbani? Na watu wengi wanafikiri Mungu anataka kitu kidogo, 1 ya 10 tu. Umepata milioni 700, Mungu anataka milioni 70, wewe milioni 600 na kitu anakuachia unakula. Nikiuliza hapa jana wangapi wameweka vocha kwa ajili ya maisha yao, kwamba Mungu naweka vocha ya 100,000 niendelee kupumua mpaka masaa 24. Inawezekana umeweka vocha ya 50,000, ya 10,000. Alao uko wapi? Saa nyingine umejiunga MB za 100,000 una chat, lakini hata mia hujatoa kwa ajili ya uhai wako. Ndio ujue Mungu anavyotupenda kiasi cha namna gani. Alafu muumini huyo akubaliane na misingi 16 ya makanisa ya Kiassemblies of God dunia nzima. Bwana Yesu katika uongozi wa kiroho. Sema mambo muhimu katika uongozi wa kiroho.